Hiyo kampuni. Kuna watu wanakutegemea wewe. Kuna kampuni inatembelea nyota yako. Kuna watu wanaishi kwa sababu ya nyota yako. Kuna watu wewe ukikosekana kazini, kuna mabosi wanapata shida, giza linatanda. Wewe ni nuru, usijidharau, usijione wa kawaida. Kuna watu kwenye mitaa yako wanalala usingizi kwa sababu wewe ni nuru, uko mahali hapo. Giza la majini halipo tena, vinyamkela havipo tena, wachawi na waganga hawapo tena, kwa sababu ya wewe kuwa nuru. Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kuna watu kwenye mitaa yao, kuna watu maduka yao yanasonga mbele, yanaendelea kwa sababu wewe unapakana nao. Maombi yako yanawatetea. Wewe umefanikiwa kuwa karibu na watu wale ambao uko nao, ni vile tu hawakwambii, lakini wanapata neema, lakini wanapata neema, wananeemika kwa sababu ya wewe kuwa karibu nao. Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nikueleze haya. Tembea ukijiamini, ishi ukijiamini, fanya kazi ukijiamini. Kama ni mkulima, lima ukijiamini. Hakuna mchawi atakayekuja kuchukua mazao yako. Na huo mchezo huku Kigoma upo. Unalima wanakuja kuchukua, sijui ile mnahitaji kwa kila hiyo hiyo. Wanakuja wanachukua kila kitu. Yaani umelima ekari zako 5, mwanzoni kabisa mahindi yako vizuri, umeweka na mbolea. Anajipitisha mzee fulani, anajipitisha. Naona mazao yako ni mazuri. Yuko na kafimbo tu, anapiga shamba lako, anaenda kona hii anapiga. Ni kama anakutia moyo, ni kama anaangalia shamba lako. Akitoka pale anayachukua mazao yako kwenye fimbo, anaenda kwenye shamba lake anapiga tu. Kuna upepo wakati mwingine unakuja, ni upepo unakuja wa hela. Yaani kuna upepo kabisa unakuvumia hivi, ni upepo wa hela, hela zinakuja tu, hela zinakuja tu. Na wewe kwa kushindwa kuelewa unafikiri hizi hela zimekuja zitumike. Mungu anataka uweke akiba. Huo upepo ambao umekuja sasa hivi Mungu ameuleta ili uweke akiba, kwa sababu kuna majira upepo utajikata, hakutakuwa na hela, utatumia akiba uliyoiweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Nimekutia hasira ya ndani ili uone sababu ya kufanya kazi, uone sababu ya kupata hela, kutafuta hela. Simama kwa miguu yako. Shamaliza. Kujishughulisha, mikono yake ameikunja, hafanyi kazi. Anasema nafsi ya mtu mvivu hawezi pata hata kitu cha kula. Unapataje chakula? Sikilizeni vizuri, hamna kitu cha bure kwenye hii dunia. Ni lazima ufanye kazi tena kwa bidii. Kanisa, ni lazima ufanye kazi. Uwe mwana maombi lakini ufanye kazi. Uwe mwimbaji, fanya kazi. Watumishi wa Mungu tunafanya kazi. Anampenda sana Paulo. Paulo alionyesha asema, mimi sitaki kuwa mzigo, nafanya kazi nisije nikawalemea watu. Watumishi wa Mungu tunafanya kazi kwa sababu mpenyo wa kiuchumi hauendi tofauti na bidii ya kazi. Lazima ufanye kazi tena kwa bidii. Umemaliza kusoma? Ni mpaka Mungu akuamini ndipo anaweza kuachilia ghala zake za uchumi kwako. Manake baraka za kiuchumi kutoka kwa Mungu kuja kwako zinaamuliwa na level ya mahusiano yako na Mungu. Kiwango chako cha mahusiano na Mungu ndicho kinachoamua Mungu asiachilie ghala za kiuchumi kwako kwa kiasi gani. Manake mahusiano yako yakiwa madogo mbele za Mungu, na ghala za uchumi zinaachiliwa kwako kwa kiwango kidogo. Kadiri mahusiano yako yanavyoimarika mbele za Mungu, ndivyo Mungu anakuamini, na Mungu akishakuamini anaachilia milango na mipenyo ya kiuchumi. Kuna mambo hautahangaika ikiwa una mahusiano mazuri na Mungu. Kuna mambo hautatumia nguvu nyingi ikiwa una mahusiano mazuri na Mungu. Yataenda tu kwa sababu Mungu ndiyo anayeyapitisha.